Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah. Kwa mara nyingine na wakati mwingine tena, mfuatiliaji unayetufuatilia na kuomba tafadhal, utusikilize kwa makini sana juu ya haya ambayo tunakwenda kuzungumzia. Leo tutazungumzia mambo ya kichawi, na ni kwa sababu tu watu wengi wanataabika na kuteseka na uchawi. Kitu cha kwanza kabla sijaanza kukuambia leo tutazungumzia kitu gani, naomba nikufahamishe tu, tunaposema mambo ya kichawi na watu wanataabika kwenye maswala ya kichawi tunamaanisha nini? Leo hii watu wengi tunaishi kwa matatizo, kadhia mbalimbali zinazosababishwa na hasadi, hasadi ambazo zinatokana na watu wetu wa karibu, ndugu, jamaa au marafiki. Marafiki wale ambao baadaye hugeuka kuwa maadui juu ya mafanikio yako, huenda kwa mganga au huenda kwa mshirikina wa namna yote, ili kukuharibia nyota yako, kukuharibia kipato chako, kukuharibia kazi yako, kukuharibia ndoa yako, kukuharibia maisha yako. Kile kinachotokea baina ya yeye na huyo mganga, baina ya yeye na huyo mshirikina, ndicho kinachoitwa uchawi. Unafanyika uchawi ili kukuharibia ndoa yako isipate kudumu. Unafanyika uchawi ili kukuharibia kazi yako, ili kukuharibia kipato chako usifanikiwe, ushike pesa usifanikiwe, au mwili wako upate maradhi. Sasa katika vitu ambavyo tunapaswa tufahamu, nimeona nikitumia kipindi hiki kukuchambulia tu aina za uchawi ambazo watu wanafanyiwa na matatizo ambayo watu wanayakumba, alafu kisha nikuelekeze suluhisho lake ni kitu gani. Kitu cha kwanza tu nikuhusie kwamba wakati unanifuatilia kupitia kipindi hiki, ninakuomba kama unanifuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel, basi hakikisha una subscribe. Hapo kuna maneno yameandikwa subscribe, yabonyeze maneno hayo yako chini ya video yako, kisha bonyeza kialama cha kengele. Kwa kufanya hivyo utafanya darasa zetu ziwe zinakufikia bila hata kuzitafuta. Messages zinakuja moja kwa moja kwamba tumekwisha upload darasa. Na kama unatufuatilia kupitia TikTok, basi ninakuomba kuna kialama cha jumlisha hapo katika video yako hii, basi kiguse hicho kialama, yani kwa lugha ya kawaida to follow, like, pia share hii video kwa wengine unaowapenda. Bismillah, jina langu naitwa Dr. Hudhud, napatikana Mlandizi Kibaha. Kama utakuwa na maswali katika haya ambayo ninazungumza, kwenye skrini yako zinapita nambari za simu inshallah. Na kwa sababu vipindi hivi vitakuwa na mwendelezo mkubwa, kwa hiyo ukiona kuna jambo nataka kulijua, wewe angalia nyuma ya video zilizopita au video zinazokuja, na Allah atakujalia kila la kheri. Kuna uchawi ambao unaitwa sihran maakulan wa mashruba. Sihran maakula wa mashruba ni uchawi wa kulishwa au kunyweshwa. Aina moja katika aina za matatizo ambazo watu huwa zinawakumba, watu huwa wanakutana nazo, watu huwa wanakumbana nazo ni ule uchawi wa kulishwa na uchawi wa kunyweshwa. Yaani ni uchawi ambao ili kufikia katika mwili, basi muhusika anatakiwa kukulisha au kukunywesha. Akisha kulisha kama chakula au akisha kunywesha, basi kwa mtindo huo ndipo ambapo athari hiyo inaweza kukukuta. Na unalishwa aidha kwa kawaida au unalishwa katika ndoto. Njia ya kwanza ya kulishwa ni mchawi anakuja usiku wakati umelala, kisha anapulizia dawa zake maalum, anaingia ndani ya nyumbani kwako. Akishaingia wakati wewe umelala usingizi, anakuamsha na kukalisha chini, kisha anachukua chakula kichafu alichokuja nacho anaweka katika kinywa chako na anakulisha. Na ukiwa mbishi kula, atakuotesha ndoto ambazo utahisi upo katika majmaa ya chakula, unakula katika mataam pale, uko ndugu na jamaa, au unapika, upo katika sherehe, alafu kisha unakula. Kisha kula, ule ni uchawi amekulisha, ukiingia tumboni mwako unaenda kuleta matatizo. Lakini vile vile, mpenzi msikilizaji, anaweza akakulisha mchawi kwa njia ya kawaida tu, akakupa kitu kula, aidha tunda, aidha chakula, akakuletea nyumbani kwako au barabarani. Pia njia hiyo inaweza katumika mchawi akakuathiri kwa njia hiyo, ukiacha mbali na usingizini. Lakini pia mchawi anaweza kufanya akaja na dawa ya kichawi akaiweka katika chakula. Wale ambao hulala na vyakula vyao huviacha wazi, basi mchawi anaweza kaja akatia ile dawa yake katika kile chakula, then sabah mnapanapokucha mnakula kile chakula, mchawi kama aliweka uchawi wake, basi pia utakudhuru. Ndio maana Uislamu umetaka hatua kwa hatua, pindi unapokula basi ufanye dua. Huu unaitwa siira maakulan wa mashruba, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa.
Ukishalishwa uchawi huu unasababisha matatizo yanayoitwa adakhilia. Adakhilia ni matatizo yanayoishi ndani ya mwili, na mara nyingi sana utaanza kuhisi vitu vinatembea katika tumbo lako. Maradhi ya tumbo yanaweza kujia kwa sababu ni chakula chenye sihiri, uchawi ambaye ni sumu hiyo itaanza kuletea madhara katika mwili, itaharibu mwelekeo na mfumo wako wa damu, hivyo utaanza kupata homa na maradhi ya mara kwa mara. Na kama ulikuwa ni mjamzito, ujauzito utaharibika, na kama ilikuwa unatamani kupata ujauzito ndio hutopata. Ili mradi mwili wako utakuwa dhaifu hali, utadhoofika, ukapata shida na matatizo, ukawa ni mtu wa kuumwa, unakwenda kujitibia lakini unashindwa au unafeli katika matibabu. Yote hayo kwa nini? Kwa sababu we una sihirul au maradhu dakhilia, maradhi ya ndani yaliyosababishwa na uchawi ambao umelishwa. Katika hatua hii kitu cha kufanya ni kuhakikisha unalala na udhu, unalala na dua, ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukigundua tayari umekwisha kumbwa na mambo haya, ni kufanyiwa visomo vya ibtalu sihiri dakhilia, visomo vya kubatilisha uchawi wa ndani, lakini kadhalika kuweza kutumia dawa mbalimbali ambazo zinaweza kuondoshea matatizo ambayo yanakukabili katika mwili wako. Msikilizaji, kama utakuwa na swali, hoja, marai, tafadhali andika chini ya comment, au pia unaweza kuwasiliana nami kupitia WhatsApp, namba yangu ya simu inapita chini ya skrini yako. Hiyo ni moja, uchawi wa kulishwa, inaitwa sihirun maakulan wa mashruba.